What's poppin'? What's poppin'?
Shout out kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao jana walifanikiwa kuibuka na ubingwa wa ngao ya hisani dhidi ya watani wao wa jadi Yanga, tambo ambazo zimekuwa ni nyingi kinoma sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Na of course ngoma ya official song ya Simba anaizungumzia Mnyama ya Alikiba King Kiba imezidi kupanda juu zaidi baada ya mtandao wa YouTube chat kuimention kama ni ngoma namba 1 kwa sasa nchini Tanzania kwenye mtandao huo, na kumtaja pia Alikiba kwamba ndio msanii namba 1 kwa Tanzania top artist. So ukiangalia kwenye trending ngoma ya Mnyama ipo namba 3. So watu wanahoji hii inawezekana vipi? Kwenye chat za YouTube ipo namba 1 na kwenye trending ipo namba 3. Nipo na mtaalamu wa hizi mbanga anaitwa Kerry ambaye anatokea Smile Sasa, anatuambia what's poppin kuhusiana na mchongo.
Ngoma kuwa kwenye trending ni kitu tofauti kabisa yani. Trending ni kwamba na charts. Trending ni kwamba ngoma imekuwa imezungumziwa sana. Hapo tunaingiza mijadala, ni kwamba imejadiliwa sana na nani watu tofauti. Ukienda hata kwenye comments pale unakuta ngoma ina comment zaidi ya 100 na kuendelea, unaona?
100 na kitu 200.
Na views ukiangalia kwa namba zake unakuta ina kama views 7,000 tuseme au 40,000, unaona? Na kuna nyimbo nyingine unaweza kukuta ina views zaidi hata ya 500,000 hadi milioni kwa muda mchache, lakini ukienda kwenye nani comments za nani ni chache unakuta. Sasa kutokana na the way nani ambayo imejadiliwa sana, unaona? Na hiyo mijadala si tu kwa upande wa YouTube peke yake, ni kwenye mitandao mingine yote ya kidijitali.
So wanakuwa wanachukua hii.
Kwa hiyo yani zina nani zina ndio inaingia huko.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ngoma kuingia trending na kushika nani namba kubwa kwenye trending inatokana na mijadala, the way ambayo imezungumziwa, watu walivyoipokea na kuweza kuijadili. Unaona, lakini kwa numbers sio mchongo kivile.
Sio mchongo. Kwa unaweza kukuta ngoma ina views labda milioni 1 kwa mfano, au sio? Lakini ukakuta kwenye trending labda ipo labda namba 3, lakini ukakuta kuna ngoma nyingine ina views labda tuseme 800,000 ikawa kwenye trending namba 1 kutokana na the way ambavyo inajadiliwa kwenye YouTube.
Yeah, ndio hivyo, iko hivyo sahihi kabisa.
Inawezekana? Okay.
Kuna mtu anaweza akaingia tu kwamba ni shabiki wa msanii fulani, akaingia tu kwenye nani kwamba kuiangalia ile nyimbo na asiache any comment, unaona, kwenye nani na akatoka. Hii itamuongezea numbers na itamsaidia pia kwa upande wa streaming na kibiashara, sawa. Lakini kwa trending ni nadhani ni mijadala, ni aina nyingine ya promo.
Mjadala. Okay.
Nadhani ndio maana wasanii wengi wanapenda sana nayo wawepo nani kwenye mijadala, kwa sababu nayo inasaidia kwenye reach ya watu tofauti, yani waweze kuzungumzika. Yeah.
Charts yenyewe kwenye YouTube, kwa mfano kama kwenye YouTube tuseme kwenye YouTube charts yenyewe inakuwa kwa vipi? Unaweza kukuta ngoma ipo kwenye trending lakini kwenye charts usiikute.
Inawezekana ni vile vile tunavyoona ni charts bana, ni the way nani watu walivyoipokea na kuistream, yani streaming, watu walivyoingia na kuistream kuweza kuinani ndio inaipandisha.
Kwenye YouTube.
Yeah, ni numbers tu.
Okay. Numbers
Numbers za viewership versus, yani hapo ukiongelea charts ni numbers na ni za streaming, na trending ni kujadiliwa mijadala.
the streaming. Okay.
Yeah.
What's poppin'? What's poppin'?